ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Au ingeshindikana kwamba ufike nyumbani ndio uanze kunywa, ingeshindikana.
Inawezekana hapana. Sijakataa, inawezekana.
Sasa kwa nini wewe kwenye gari mle tena tumekusimamisha, unaendelea kunywa, unatuona unaweka nyuma nini? Nyuma ya siti. Kwa sababu haingii akilini. Kama ulikafungua huku, alafu kaja kidogo ina wewe unaleta sense gani? Wewe ni kwamba wewe ulinunua kote hapa kama eneo, ukaingia nako kwenye gari, ukaanza kufanya nini? Ukatoa kidogo, mwenzako ulionaye aje, angekuwa anakunywa naye sita sita tu hivi, angekuwa anakunywa. Kwa hiyo ukaamua kufanya nini? Pamoja uanze taratibu, unajipendelea. Ulivyomuona askari unakaeka nyuma ya nini? Nyuma ya siti.
Hichi afande nisema ukweli. Hichi afande niliko
Sasa hiki ni kitendo kibaya sana. Kwa hiyo sisi tutakuweka ndani. Lakini pili, tuna process kufunga leseni yako.
hapana afande. Kama
Na kwa sababu wewe ni msomi mzuri, umesema engineer, tutakupoteza.
licha hivyo
Yaani tutakupoteza.
mimi kama nimekutwa na kosa ningeomba nisamehe kwa sababu hiyo kiwango
Hili kosa hili sio la kusameheka. Hili ni makosa ambayo ni feto. Unasikia? Haya makosa ambayo ni feto hivyo ningekusamehe kama hili la ndala hivyo. Lakini hili yani wewe watu ungekunywa huko ukaona ukaendesha ukaenda bado tusije, lakini wewe unaende na sijui hata unaenda wapi, kwa sababu unaendelea kunywa alafu unaendesha.
afande. Hichi kikopo nimekifungua nikiwa nakula pale. Nilipoingia kwenye gari hichi nikawa nimekiweka kwa nyuma hapa. Pamoja hii nikaingiza nyuma ya siti nikafika
Haileti picha. Kwani ulikuwa na haraka gani kama unaenda kwenye gari umekanunua alafu kakafungua, ulikuwa na haraka gani?
Ni kweli si haraka afande.
Kwa nini usingesubiri huko nyumbani kwako ukaenda fanya ukafungua kama ndivyo? Au huko kwenu huko hamna hizi bia hazipo kwamba zinapatikana huko?
Zipo.
Sasa na mimi ndio shida yangu ilipo hapo sasa. Yaani shida yangu mimi ipo hapo. Kwa nini unywe wakati unafanya nini? Unaendesha.
Okay, ningeomba nisamehe afande kama ni kosa ambalo nimefanya.
Hapa tukusamee maana yake tunakuua, unajua. Yaani hapa ili kosa unaliona hivi kwamba wewe sisi tumekuokoa. Lakini vinginevyo ulikuwa unakufa. Umefunguliwa brother, umefunguliwa na imenywea.
Nimefungua, sijakataa mkuu. Nimefungua nikiwa pale.
Si yenyewe kabisa.
Nimefungua nikiwa pale ndio maana hata
Bado ifungue moja, basi ungefungua zote kama ndivyo, kama ndio style yako.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.